وحد حدود فلا تعتدها. وأشهد أن لا إله إلا الله يحب الصالحين وحده لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وشفيعنا محمد رسول الله الهادي إلى صراط المستقيم. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله الكرام وأصحابه الأبرار ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi waja, naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu Allah ambaye mbingu na ardhi vyote viko mikononi mwake. Ar-Rahman ni sifa yako Muumba, ambaye yeye ameiumba dunia na anagawa riziki bila kubagua kwa kudra na sifa ya jina lake ile la Ar-Rahman. Ar-Rahim ni sifa yako Mola wetu, umeweka na kuwatayarishia waja wako wale wachache wanaotenda mema hapa duniani ili ukawalipe raha na starehe huko akhera. Allah ajalie tuwe miongoni mwa wacha Mungu.
Amen.
Ashukuriwe Allah, nami namshukuru, kwani yeye Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe vyote. Ashukuriwe Allah kwa kutujalia sisi kuwa miongoni mwa watu walioidiriki Ramadhani ya mwaka huu. Na pia nakubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi kuwa hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye peke yake ndiyo muumba, ufalme wa mbingu na ardhi vyote viko mikononi mwake. Ninakubali na ninamtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ni mja wake na ni mtume wake aliyetuma kwetu kwa ajili ya kuja kuongoa umma huu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amimine rehma na amani nyingi kwa mtume wetu Muhammad huko kaburini kwake, na watu wema na maswahaba wema na wale ndugu zetu waliolala makaburini. Allah apeleke huruma yake na wasamehe madhambi yao.
Amen.
Ndugu yangu Muislamu, ninakuomba usafiri na mimi kwa kuiweka akili yako hadhir, ukatafakari na kusikiliza barua ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyowaletea waumini, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu anawaita wale walioamini, wale wenye imani ya kisawasawa, ndio anawapa amri hii kwamba wamefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwepo kabla yenu. Mwenyezi Mungu ametenga ni kundi fulani, sio enyi Waislamu au enyi watu. Mungu anasema enyi mlioamini, wenye imani thabit ya kumjua Mwenyezi Mungu na kufahamu kwamba huu ulimwengu haukujiumba wenyewe wala haukuwepo tu, yupo aliyeumba na ndiye aliyetuamrisha yeye tumsujudie na tumwabudie siku zote za maisha yetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawaamrisha wale walioamini kuwa wamefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwepo kabla yenu. Kufunga ni nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Ramadhani ametuzuia wakati wa mchana kuanzia asubuhi mpaka jua linapozama kutumia vile vya halali ambavyo ni halali yetu kuvitumia. Allah ametukataza. Maji ya kunywa ni halali kuyatumia, lakini katika mwezi huu wa Ramadhani haifai, na Mwenyezi Mungu amezuia, hupaswi kuyanywa hayo maji wakati wa mchana. Mke wako ni wa ndoa, ni uhalali, lakini pia huwezi kumwingilia mkeo mchana wa Ramadhani. Nyama yako ya ng'ombe ya halali huwezi ukapikiwa mchana huu ukala ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa nini? Mwenyezi Mungu ametuzuilia vile vya halali katika mwezi wa Ramadhani, ndio anatuzuia, akiwa anamaanisha kuwa kama wewe ndani ya Ramadhani utaweza kujizuilia vile vitu vya halali kuvitumia kwa muda wa mchana, vipi Ramadhani ikiondoka ukaweza wewe kuanza kufanya yale ya haramu ambayo Mwenyezi Mungu hataki uyafanye ndani ya miezi yote 12, wakati uliweza kujizuia ndani katika mwezi mmoja? Kwa hiyo Ramadhani kwetu inakuja ni kama gereji. Mtu unapolichukua gari lako ukalipeleka service, unaenda liende likatengenezwe, lirekebishwe breki, lirekebishwe hiki, lakini hamati tu pale unapotoka gereji pale pale gari linapoteza breki linagonga. Sidhani kama utarudi tena kwenye gereji. Sasa ndio sisi Waislamu wa leo, Ramadhani inakuja kama hivi tumeipokea, tunafunga, tunaacha mambo yote na makatazo aliyotukataza Mwenyezi Mungu. Baada ya Ramadhani kwisha, siku ya Idi tu, siku hiyo hiyo gari linapoteza breki, linagonga, linafanya kila ambacho Mwenyezi Mungu hakifurahii. Hivyo ni wazi inakuwa Ramadhani wewe hujaipata. Na ni kipi kinachosababisha wewe Ramadhani usio unaona ni kama siku za kawaida tu, kama ni miezi mingine tu? Kulewa kama kawaida, kuiba kama kawaida, kusengenya kama kawaida. Wengine sasa hivi Ramadhani imeingia, wanaandaa karata kwamba hii tutakuwa tunapotezea muda. Wengine wanaandaa drafti kwamba ndio muda sasa wa kucheza draft. Wengine mnaona kwenye ma TV huko wanaandaa michezo ya mpira wanaita Ramadhan Cup, kana kwamba Ramadhani ni kwa ajili ya michezo na kucheza. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama kuna mtu anafahamu muda sahihi na muda muhimu katika maisha yako yanayokupitikia katika miezi yako yote, hakuna kipindi muhimu kama katika mwezi huu wa Ramadhani, kwa sababu ukilala ukiwa na udhu wako unalipwa, Ukisoma Qur'ani unalipwa maradufu, ukisali sunna unalipwa kama faradhi. Acha nisikwambie kuhusu kusoma Qur'ani na kufanya mambo mengine ya khairati, kutoa sadaka na mengineyo. Lakini mwanadamu hana habari. Si kingine, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa wadhuha. Mwenyezi Mungu anaapa kwa mchana. Kwenye sura nyingine huko mbele ameapa washamsi wa duhaha. Mwenyezi Mungu anaapa kwa jua na mchana wake. Kwa nini anaapa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah anaapia mchana na jua hili tunaloliona ambalo linaendesha maisha yetu, kana kwamba si lolote au hakuna chochote tulichowekewa kwenye hii dunia. Ikifika usiku tunaenda zetu kulala. Tukilala kesho asubuhi, alhamdulillah, jua litachomoza, na jioni inshallah jua litafanyaje? Litazama. Tunarejelea tena kwenda kufanyaje? Kulala. Sasa ndugu zangu Waislamu, hii ni dunia. Hii ni dunia ambayo sisi inatupombaza na kutupuuza. Lakini hilo hilo jua unaloliona wewe sasa hivi limechomoza, jioni limezama. Na wewe mwenyewe unakula chakula chako, unaenda chooni, unajisaidia, unarudi. Na wewe mwenyewe unapata watoto, unawalea na wanakuwa. Jua linafanyaje? Linachomoza, jua linazama. Ni nani kati yetu alishakaa akatafakari jua linapotoka asubuhi na jua linapokwenda kuzama? Jitazame Muislamu, nini umechokifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu leo uliitwa mtoto, kesho utaitwa kaka, mwingine kesho ataitwa dada. Jua linatoka, jua linazama. Kesho utaitwa mama, mwingine kesho ataitwa baba. Anaendelea kuliona jua linatoka, jua linafanyaje? Linazama. Mwisho wake unaitwa babu, mama naye anaitwa nani? Anaitwa bibi. Bado unaliona jua linatoka, jua linazama. Utaliona jua linazama, jua linatoka, lakini mwisho utaitwa nani? Utaitwa marhumu. Sasa ni yepi mazingatio yako ambayo wewe umejiandaa kwa ajili ya akhira yako? Kwa sababu dunia ni kuyarejelea yale yale. Kila siku tunalala na kila siku tunaamka. Ni kipi ambacho kinakugeuza wewe ukaona kwamba hii dunia haina jipya? Dunia ndio iko hivi hivi Mungu alivyoiumba. Hata ukamfufua mzee leo wa miaka mingi aliyefariki, atakwambia na yeye alikuwa anaamka wala lala. Lakini Mwenyezi Mungu anatupitisha. Ikifika usiku, wewe mwenyewe unafanya mazoezi ya kuuendea mwanadani wako. Kila siku mtu anafanya zoezi hilo. Mtu kama ana suti yake nzuri, ana gari lake zuri, lakini atakwenda, ukifika muda lile gari ataliacha wapi? Nje. Ataingia ndani, akikusudia kwenda kulala, ile suti yake yeye mwenyewe ataivua, ataiweka kando. Ana viatu vyake vya thamani vya 300,000, vya 500,000, ataviweka wapi? Kando. Atachukua nguo ambayo haina thamani, ambayo hawezi akatoka nayo nje hapo akatembea nayo. Ile ndio inaitwa nguo ya kulalia. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anakupa mtihani wewe mwenyewe. Kila siku tunajifunza kwamba itafika siku wewe utavishwa nguo isiyokuwa na thamani ambayo ni sanda. Na wewe mwenyewe unafanya mazoezi sasa ya kukaa kwenye jeneza, kitanda chako. Na wewe mwenyewe unafanya zoezi la kuingia kaburini. Kaburini huwa hakuna taa, unazima. Nataka nilale sasa, lazima kuwe giza. Unafanya mazoezi wewe mwenyewe.
Na mwingine mpaka kitanda chake ana kiseti. Hapana, kitanda kitakiwi kukaa katikati ya chumba, kinatakiwa kiwe pembeni, sababu mwanandani anakuwa yuko hapo pembeni, wewe mwenyewe. Sasa jiulize na nafsi yako, kuna Ramadhani ngapi zimekupitia katika maisha yako? Na Ramadhani zote wewe mwenyewe, balil insanu ala nafsihi basira, wewe mwenyewe ni shahidi. Mwingine utakuta kwamba Ramadhani mwaka jana nilijitahidi, nilifunga, ilipofika 23 bwana nikatembea na yule habara yangu. Tayari Ramadhani uko umeitia nini? Umeitia dosari. Kuna mwingine anajikaza, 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 zinakuja fedha anadhulumu. Namfanyia mtu udalali, hata kumfanyia mtu udalali basi nakujua tayari umedhulumu, sababu yule anayekupa hajui. Kuja kumwambia bwana Sheikh Omar, bwana hii gari inauzwa milioni 2, kumbe gari ile wewe umenunua milioni tu inatakiwa. Huko kwenye halali, huko kwenye haramu. Huo ndio Uislamu. Kwa hiyo Ramadhani Mwenyezi Mungu ametuletea kwa ajili ya kufanya mazoezi ya Uislamu wetu. Kila mtu sasa hivi anajipamba kwa tabia za Uislamu ambao Allah anatutaka miezi yote 12 tuwe na tabia hizi. Lazima tusali swala tano. Kwa hiyo mtu anavyojiona kwamba sasa kaingia kwenye Ramadhani ndio anaona umuhimu ule wa swala kwamba lazima nikasali sasa, somo yangu itakuwaje? Alafu yeye Ramadhani ikiisha basi tena na msikiti kamaliza. Sio kusudio la Ramadhani. Ramadhani ni wewe ujiandae sasa hivi. Leo ndio tuko funga ya pili. Iangalie nafsi yako, mimi na maradhi gani, na shida gani ambayo mimi nanitatiza? Unajiona mimi bwana na shida sana, swala za sunna huwa sisali. Basi Ramadhani hii anza kujikita, kujihimiza kusali swala za sunna. Ramadhani ikiondoka ubaki unaendelea kusali swala za sunna, wewe utakuwa umeipata Ramadhani. Mimi ni muongo muongo, naongea sana. Basi jizuie kuongea kwenye hii Ramadhani. Ramadhani ikiondoka wewe ubakie tena sio msemaji, wala sio muongopaji, wala sio msengenyaji. Wewe Ramadhani utakuwa umeipata. Na wewe uliyemfukuza hawala yako ukamuondosha kwamba ondoka bwana, Ramadhani imefika. Basi Ramadhani ikiisha usimrejeshe huyu hawala, isipokuwa labda mmefunga ndoa. Lakini sio chungu cha 29 tu unaanza kutafuta mwezi, unaanza kumpigia simu sasa mwezi ndio tayari unaondoka huo. Wewe utakuwa hujafunga Ramadhani, umecheza. Na huna ule muhadaa zaidi, utakuwa unafanya shirki ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko daiman na siku zote yupo. Kwa hiyo ikiwa wewe unamwabudu Mwenyezi Mungu ndani ya Ramadhani tu, Ramadhani ikiondoka na ibada zote zimeondoka, basi hakikisha wewe imani huna, unafanya shirki ya kuabudia mwezi. Unauabudu mwezi wa Ramadhani kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeuleta mwezi huo na akakuumba wewe. Kwa ni lazima kila mmoja ajue Mwenyezi Mungu katika miezi yote ametukataza tusiibe, miezi yote ametukataza tusiikaribie zina, sio tusifanye, kuikaribia tu ile Allah amekataa tusiikaribie. Miezi yote Mwenyezi Mungu anatutaka tusali, miezi yote Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe wa kweli, miezi yote Mwenyezi Mungu anatutaka tupendane sisi Waislamu kwa Waislamu, sio tu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ikiisha basi. Allah anasema Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na wale walio pamoja naye Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ni wakali mno kwa makafiri. Ruhamau bainahum, wanaoneana huruma kati ya wao na wao. Waislamu sasa hivi utaona mwenzie akisema sina kitu, anamchukua tayari, chukua hiyo utafuturu, chukua hiyo tena. Ndio Mungu anatutaka maisha hayo tuishi umri wetu wote, sio ndani ya Ramadhani tu. Laisa almu'minu alladhi yashba'a wa jaruhu bijambihi ja'i'. Mtume salawatullahi wasalamuhu anasema hakuna muumini wa kweli aliyeamini ambaye anashiba na jirani yake ana njaa. Hakuna muumini huyo. Katika miezi yote, sio Ramadhani tu. Ni nani kati yetu hupita kuuliza jirani yake, vipi hali yako bwana? Mambo yakoje hapa? Hatuna. Lakini Mtume anatutaka tuwe hivyo katika miezi yote. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani Allah Huleta ikiwa ni kama sisi sasa miili yetu tumeingiza katika service, tuko garage sasa. Kwa kila mmoja angalie shida yake. Wewe mwizi mwizi, nuia uache wizi. Wewe muongo muongo, nuia uache uongo. Wewe ambaye swala za faradhi unaungaunga unazikatisha katisha, nuia sasa kwamba mimi naingia ndani ya Ramadhani hii nitasali swala zote za Ramadhani, na ikiondoka Ramadhani nitaendelea kusali faradhi. Tukiyafanya haya tutakuwa tumeipata Ramadhani ambayo Mwenyezi Mungu anaikusudia tuipate. La sivyo kila mmoja ataona mimi ngoja na Ramadhani mwakani nitakuwepo. Lakini si kweli, hasha wakala. Hakuna yoyote kati yetu hapa ambaye ana uhakika Ramadhani inayokuja atakuwepo. Si mtoto, si mkubwa, si mzee. Wanakufa watoto, wanakufa wazee, wanakufa vijana, na wagonjwa ambao wako kitandani wanabaki. Wako mtu anauguza mgonjwa, alafu mgonjwa anabaki, muuguzaji ambaye ndio mzima anaondoka. Huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikae wewe kijana ukudanganya ujana wako wa kumwangalia mzee kwamba ataondoka yule mzee kwanza mimi nipo. Si kweli. Utatoka huna hili wala lile, unafika pale barabarani unagonga, umeondoka. Yule ambaye ni mzee wako ulikuwa unamwona nyumbani unamvizia kwamba afe sasa tulithi, humrithi tena. Tulikuwa na shehe wetu mwaka jana Abu Eid, tumefunga naye Ramadhani lakini hakumaliza, hakufika Eid. Sivyo? Hakujua na yeye kama Ramadhani ile kwamba ndio safari yake imefika. Kwa ndio maana tunaambiwa Waislamu tulikuwa tunatafakari, hadi unavyoona vitu vinakutokea zingatia. Lakini tutamkuta Muislamu naye anafurahia mwaka mpya. Mwaka mpya ule kwamba sasa ndio Disemba imeingia Januari. Kumbe maskini ya Mungu anashangilia pale, badala akae tafakari kwamba mwaka uliopita kafanya nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Muislamu ana siku ngapi? Tatu tu. Jana ambayo imekwisha na tayari unajua jana ulifanya nini. Kama ulimkosea Allah, tubu. Kwa sababu jana sio ya kwako tena, ulishaitumia imekwisha. Kwa kila mmoja shahidi hapa, mwaka jana amefanya nini? Jana ulifanya nini? Siku ya pili ni leo. Leo ndio ya kwako, ambayo unatakiwa utengeneze akhera yako, utengeneze pale ulipokosea jana. Na kesho ndio siku ya tatu ambayo pia sio ya kwako, hiyo ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna yoyote hapa kati yetu kwamba ana uhakika kwamba kesho nitaamka, hakuna. Allah ndo anayejua. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumuombe sana Mwenyezi Mungu atujalie tufunge katika mwezi huu wa Ramadhani funga ya kweli, na atujalie Ramadhani hii kabla haijaondoka ituache hali ya kuwa ni wacha Mungu wa kweli.
Amin. Amin.
Allahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim.
Amin. Amin.
Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.